Bwana, uhali gani? Karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea na wewe ni mgeni, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lilopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Bwana, katika klabu ya soka ya Simba bado mambo yanaendelea, mambo yanakuwa ni moto, mambo ni fire. Baada ya kuonekana kwamba Simba bado ina uchu wa kuweza kufanya vizuri na inapenda kwenda kufanya kile ambacho mashabiki wake wanapenda. Tumeona mashabiki wa Simba wamekuwa si mashabiki wenye furaha sana kwa siku za hivi karibuni, kutokana na kwamba timu yao haifanyi vizuri, timu haifanyi vizuri, na timu kuto kufanya vizuri basi ni kutokana na kwamba kutokana na namna ambavyo wachezaji wanajituma na wengineo, lakini pia licha ya wachezaji kujituma pamoja na namna ambavyo mifumo ilivyo ya makocha, basi huenda imekuwa sio rafiki sana. Kwa hivyo hali iliyopelekea Simba kushika nafasi ya tatu katika msimu hapa. Kama tuna kumbukumbu vizuri, Simba ndio timu ambayo ilifanya Tanzania iingize timu nne katika michuano ya kimataifa. Sasa wameipoteza nafasi hiyo, hata wao wenyewe pia hawamo katika klabu bingwa ambako ndio ilikuwa kusudio lao na kuweza kwenda kufanya vizuri angalau kuvuka kwenda katika hatua ya nusu fainali ambayo wenyewe imekuwa kama ni ndoto yao kuweza kwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini imeshindikana mpaka sasa. Wako katika kombe la shirikisho na lenyewe ndio hivyo wanakwenda kujipanga na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Moja kati ya taarifa ambayo nzuri sana kwa wanasimba ni kuhusiana na mwekezaji ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ameamua kurudi katika klabu hiyo baada ya try again kwenda kujiuzuru. Try again amekwenda kutema bungo kutokana na kwamba ameona mwenendo wa timu sio mzuri, basi akaamua kukaa pembeni yeye pamoja na Rashidi Shangazi na wengineo. Mheshimiwa Shangazi naye amekaa pembeni baada ya kuona kwamba mambo hayakumuendea vizuri. Kwa hivyo basi wameamua kukaa pembeni ili kuwapisha wengine waje kufanya vizuri katika klabu yapo ya Simba na timu itoke sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Ukiangalia kwa tathmini ya Simba ni moja ya timu ambayo ina imani kwamba mwaka huu inaweza kwenda kufanya vizuri kutokana na kwamba timu yao inakwenda kufanya usajili mkubwa. Katika usajili huo utakaokwenda kusimamiwa na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Tumeona kwa Dar es Salaam Young Africans wao mwekezaji wao ameamua kumteua Engineer Hersi Said kwenda kusimamia zoezi zima la usajili ambalo linakwenda kufanyika katika klabu hiyo hapo ya Yanga. Yeye mwenyewe anakwenda 100% au 90%, yeye ndo anashiriki katika kutafuta wachezaji kwamba huyu mchezaji anatufaa, huyu mchezaji hatufai. Kwa hivyo ukiangalia bwana Engineer Hersi Said ameonyesha kitu fulani, ambacho Mo naye ameona hapana, lazima nifanye hivyo kwa sababu niwafurahishe wana Simba, na wana Simba wanahitaji furaha kweli kweli, kwa sababu wameikosa furaha kwa muda mrefu katika klabu hiyo, wamekuwa wakihuzunika, wamekuwa wanyonge. Kwa hivyo basi hapa na listi ya tetesi za wasajili ambako Simba inasemekana huenda wachezaji tayari wameshaenda kumalizana nao na bado tu swala la muda. Kwanza tukija kwa golikipa Ayubu Lakred. Ayubu Lakred tayari inasemekana amesha saini mkataba, bado tu ni muda wa kwenda kumtangaza kwamba yeye atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kutumika katika klabu ya soka ya Simba kwenye msimu ujao. Lakini pia ukiachana na Ayubu Lakred, kuna mchezaji ambaye anasubiriwa sana kwa hamu sana ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Watu wanasubiri kujua hatima yake, namna gani ambavyo yeye anaweza kwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatumika kwenye klabu hiyo kwa msimu ujao, ama hatakuwa sehemu ya kikosi. Basi watu wanatamani sana kujua katika engo hiyo. Lakini Chama mkataba wake unaisha Juni 30, kwa hivyo basi tarehe 1 mwezi wa 7 atakwenda kujulikana kwamba Chama amebaki Simba ama ameondoka. Huenda wanasubiri ili kwenda kuwapa furaha wana Simba mwishoni, kwa sababu unajua hizi timu zilivyo huwa zinatembeaga na upepo. Kwa hiyo huenda wanasubiria kwenda kuwapa furaha mwishoni, yani ukiwa unaamini kwamba basi Chama tumemkosa, basi watu wanakwenda kumalizana naye, na wameshamalizana naye pengine, basi wanakwenda tu kumtangaza ili iwe kama surprise kwa wale mashabiki ambao hawakutegemea kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka angekuwa sehemu ya kikosi chao.
Lakini pia ukiachana na Mwamba Lusaka, kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wanasemekana huenda wakaenda kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba. Hapa tunazungumzia mchezaji kama Elie Mpanzu kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako Ahmed Ally alikuwa akihojiwa na akasema kwamba kuna yule Mkongo tuliyemsajili, bwana mdogo anajua sana, bwana mdogo anajua ni wa moto. Kwa hivyo watu wakaja kulinganisha Elie Mpanzu ndo ambaye ametoka katika timu ya AS Vita na amehusishwa sana na tetesi za kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Basi alivyozungumzia Mkongo, basi moja kwa moja watu wameunganisha doti na kuweka kwamba huyo Mkongo ni Elie Mpanzu. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Serge Pokou kutoka katika timu ya ASEC Mimosas, yeye amesemekana kwamba atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanafukuziwa sana kwa ukaribu na klabu ya soka ya Simba, japokuwa Ahmed Ally alienda kukanusha. Sasa kama unavyojua kwamba hawezi kuweka wazi kila kitu, huenda ni kweli Serge Pokou amemhitaji, lakini akaona si vyema kumtangaza kwa sasa kwa sababu bado huenda kuna vitu havijakaa sawa. Lakini huyo Elie Mpanzu maybe ni tayari kabisa, moja kwa moja imethibitika kwa sababu mwenyewe amefunguka, friji lake ni bovu, amekwenda kutoa angalizo kwamba mabeki wazee wajiandae kwa sababu kuna chuma kikubwa sana kinakuja, kuna chuma cha hatari sana kinakuja ambacho kitakwenda kuwatingisha katika miamba yote ambayo inakwenda kupambana na Simba. Lakini pia ukiachana na huyo kuna mchezaji kama Joshua Mutale. Joshua Mutale kutoka katika timu ya Power Dynamo, naye anasemekana atakuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba ili awe mrithi wa Saido Ntibazonkiza. Saidi Ntibazonkiza amemalizana na klabu ya soka ya Simba na kwenda katika hatua nyingine na kwenda kuangalia changamoto nyingine, huku umri ukiwa unaenda, lakini bado anapambana, ana fighting skills, lakini ana uzoefu, ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa. Kwa hivyo huenda ndio kigezo mojawapo kitakachokwenda kumfanya apate timu mapema sana. Kwa hivyo Saido Ntibazonkiza huenda tukaenda kumuona miongoni mwa timu yoyote ambayo itakayokwenda kumhitaji na itakayofikiana makubaliano na yeye. Una maoni gani mpenzi mfuatiliaji kutokana na hiki kinachoendelea katika usajili wa klabu ya soka ya Simba? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante, bye bye.